Niambieni ninyi, ni chuo gani Tanzania? Ni shule gani ya sekondari iwe ya 5 na 6 au ya 1 mpaka 4? Ni shule gani ya msingi ambayo imepitiliza muda wake hapakuwa na mtu hata mmoja aliyegraduate? Mtajieni kwamba kuna chuo fulani watu walisoma ule mwaka hakuna hata mmoja aliyegraduate, wote walifeli. Kuna shule moja ya msingi walifeli wote, hamna hata mmoja ambaye yaani hamna waliohitimu. Mtajieni, kuna hiyo shule? Kuna hiyo shule? So kumbe hata kama watu wawe kilaza kiasi gani, lazima mwisho wa siku watokee watu, hata kama hawana 1, hawana 2, lakini lazima kuwe na 3, au kama 3 lazima kuwe na 4. Eti 0 wote? Hapana. Njoo kanisani. Tuna miaka mingapi kanisani? Jibu tu kirahisi kwa sababu inajulikana. Mingapi? Mingi. Tuna miaka mingapi kanisani? Asa wewe ni Mkristo kwa kuzaliwa au ni Mkristo kwa kubadili? Kwa kuzaliwa. Wewe? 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 Kubadili. Wewe? Mpaka sasa tuna mmoja kubadili. Wewe? Ni Mkristo kwa kuzaliwa au kwa kubadili? Okay, wewe? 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 Kuzaliwa. Okay, tumezaliwa Kristo. So hesabu miaka yako wewe ambaye umezaliwa na Kristo, jipe Ukristo wa miaka hiyo. So kwa hiyo tukimuuliza Apostle Asheri hapa, una miaka mingapi Apostle saa? Akasema baba, nina miaka 24 mfano tu. Maana yake ana Ukristo unaoeleweka wa miaka 24. Toa miaka ya kutokujitambua. Maana yake 24 toa 12. Ana miaka 12 katika wokovu. Yuko hapa hajawahi, hii na uhakika, hajawahi kuombea mafua ya kwake binafsi akapona. Ana miaka mingapi? 12 katika wokovu. Hajawahi kuombea mafua yake yakapona. Lakini hapa alipo ana ndoto ya kuombea, taja, kufua maiti. Ila mafua yako hujawahi? Jibu, ushawahi kuombea mafua yako katika jina la mafua na kuamuru? Inaeleweka. Si ndio? Shida ni kwamba mmezoea kuambiwa Bwana atakuinua, Bwana atakutendea, nimekuja na upako wa Bwana. Tutoke huko leo, tuje hapa. Shule ni hii. Kwa kama kila shule mwisho wa siku inafanya graduation, watu wanahitimu. Nionyeshe kanisa ambalo limehitimu, likafanya graduation, wakatuzalia watu ambao ni aina ya Apostle Boniface Mwamposa. Nionyeshe. Nionyeshe kanisa ambalo limehitimisha mahafali yake, wakatokea watu kina Mwalimu Mwakasege. Tuonyesheni. Hawa watu ukiwafuatilia wameibuka peke yao, sio kanisa limewafanya wahitimu, wameibuka peke yao. Kwa kumbe kuna uwezekano wewe ukaibuka leo ukawa majibu ya taifa. Uwezekano huo upo, si ndio? Kama hakuna kanisa ambalo litasema hivi, tunamshukuru Mungu kwa umoja wetu kama kanisa, tumefanikiwa kumtengeneza mtumishi fulani, so yule tunajivunia ni zao la kanisa. Kama halipo kanisa la kusema linajivunia fulani, hii kuambie kila anayeamua kuinuka anainuka na anafanya makuu. Ni swala la mtu kufanyaje? Kuamua, alafu na kuamua kutenda. Do you know, watu leo wanamwona Nabii Dennis anatabiri mavitu makubwa, wanashangaa. I started this very long time. Nimeanza zamani. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatabiria zamani zamani kabla ya nyie, hata ndugu yangu hapa ameanza kula prophecy mapema kabla nyie hata mjajua. Mimi nakwambia, ukienda nyumbani kwetu nilikozaliwa, ukiwauliza hata wanafunzi waliosoma nao shule ya msingi, huyu jamaa mnamuita nani? Watakwambia tunamuita pastor. Niulize kwa nini? Kuna kitu nilikuwa nakisikia. Mimi nilikuwa sijui, nasikia tu. Petro alikuwa yuko mjini. Ghafla watu wa mama wakamwendea, wakamwambia kuna mama mmoja amekufa. Petro akatoka mjini akaenda kwenye nyumba ambayo ina msiba. Alafu alipofika akawatoa watu nje, akamuita aliyekufa, aliyekufa akafufuka. So wakati hiyo story inasimuliwa pale kanisani, watu amen. Mimi sitiki amen. Mimi inanifikirisha inawezekanaje mtu wa kawaida ambaye anaitwa jina Petro kama vile mimi naitwa Dennis akafufua maiti. Alafu kizazi hiki tumeishia kusema Petro, hatuna mtu wa kusema fulani. Maana kuna kosa mahali. Si ndio? Kuna kosa mahali. Kuna kosa mahali. Sasa ugumu unakujaje hapa? Nitakusaidia. Kwa sababu vita, somo letu tunasemaje? Vita ya hatima, uelewe vizuri. Ugumu unakujaje sasa hapa? Ukinisikiliza muda mrefu, mwezi mmoja, mwaka mmoja, miaka miwili, alafu ukabaki vile vile, Hii inaniambia wewe umekubali kuwa mtumwa wangu na nitakutumikisha mpaka utakapoamua kunisikiliza kimkakati. Najua hujanielewa, nitarudia tena. Nitarudia tena. Yaani kama umenisikiliza mwaka mzima mimi Dennis ambaye nina uwezo kwa neema ya Mungu wa kufanya mavitu ambayo yanakufikirisha wewe. Alafu mwaka mzima unasikiliza, alafu hauna badiliko lolote lile. Hii tafsiri yake ni kwamba umekubali kuwa mtumwa wangu mimi. Yaani utakuwa unasikiliza mimi tu. Unaweka bando lako kwa hela yako na muda wako, unamsikiliza mtu ambaye ni mtu tu, lakini kuna kitu anakijua, kuna kitu anakijua, kuna ladha fulani ya kiungu aliyoibeba. Akileta kwako lazima utasikiliza tu, lazima. So hii wakere kwamba ukiweka MB zako unisikilize mimi, mwaka wa kwanza unaruhusiwa, mwaka wa pili unaruhusiwa, mwaka wa tatu unaruhusiwa. Kibibilia darasa la kuhitimu uende ukapambane linaishia miaka 3.5. Yesu alianza kazi akiwa na miaka mingapi? 30. Alihitimu, akafanya graduation akaondoka. Graduation yake unajua alifanyia wapi? Hivi unajua Yesu alifanya graduation? Alafu watu wengi hawajui. Yesu alifanya graduation, alifanyia wapi? Msalabani. Akasemaje? Imekwisha. Jamaa ndo amevaa joho pale. Amehitimu pale. Baada ya hapo nikitokea wazee wanafunzi wake waliokuwa nao walikuwa 100, walikuwa 12 peke yao. 12. Wakaorganize ka kitu fulani, wakawa 120. Wakakaa sehemu moja, nguvu ikawajilia. Ilivyowajilia wakatawanyika huko na huko na huko. Dunia nzima imeathiriwa na watu wangapi? 120 pekee. 120 pekee. Dunia nzima. Tuko Tanzania hapa, milioni 64 tumeathiriwa na watu wachache sana ambao hata 100 hawafiki. So kunisikiza mwaka wa kwanza ni haki yako. Usifanye chochote, ni haki yako. Usiombee hata mafua, usikemee hata mafua, ni haki yako. Mwaka wa pili ni haki yako. Mwaka wa tatu ni haki yako. Ikifika wa tatu na nusu anza kujiuliza, nafanya nini hapa? So ukienda kunisikiza zaidi ya hapo, wewe umekubali kuwa mtumwa kwa hiari yako. Utakuwa unaweka bando, unasikiliza, ukimaliza unasema, mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia sana, nimebarikiwa sana. Imeisha. Kesho tena bado likiisha unaweka tena, unasikiza tena. Na ukizidiwa na kitu fulani, husemi hivi, maarifa aliyonipatia mtumishi naweza nikayatumia. Unasemaje? Namba nimeziona hapa, acha nichukue namba nipige. Nabii Dennis, mimi ninakufuatilia sana mtandaoni, nina shida 1 2 3. Hii inaniambiaje? Wewe umekubali kuwa mtumwa wa hiari. Wa hiari. Wa hiari. Wiki hii nimepokea ushuhuda. Kuna bwana mmoja anaitwa Eric. Eric amenisikiliza tu mtandaoni, kunisikiliza tu mtandaoni. Imagine anasemaje? Baada ya kukusikiliza, nina rafiki yangu ambaye alikuwa hapati ujauzito kwa miaka 8. Imagine this. Nataka tuone nguvu ya mtu ambaye amedhamiria, anayesikiliza mtumishi kimkakati. Anasema ni rafiki yangu ambaye hapati ujauzito kwa miaka 8. Nikamwambia msikize huyu mtumishi. Akasema hapana, mimi na watumishi wangu ambao wanatumia maji, wamenipa maji sio na chumvi na nini na nini. Akamwambia no, msikize na huyu jamaa hapa. Akasema hapana. Akamwambia basi kama wewe humwamini huyu, mimi namsikiza, nimemwamini. Acha nikuombee. Anasema nikutumia ule ushuhuda. Anasema nikamuombea. Nikamwambia mimi nimemsikiza Nabii Dennis, amenijengea imani. Na mimi ngoja nitumie imani aliyonijengea nikuombee. Anasema nikamuombea, hivi ninavyoongea tayari ni mjamzito. Can you imagine that? Je, yeah, nimeweka mkono juu yake? Tumeonana uso kwa uso. Amefanyaje? Amenisikiliza, akaamini. Sijui ni kwa muda gani, lakini jinsi inavyoonekana ameshafanyaje? Amesha graduate huyu. Kama ana uwezo kutumia imani ya aliyosikia mahali akafanya jambo, maana yake huyu mtu amefanyaje? Amegraduate, amehitimu. Naomba ikuume. Kitendo cha kuweka MB zako unisikilize mimi kwa zaidi ya miaka 3.5, umekubali kuwa mtumwa wangu. Na sio mimi kama ni Nabii Dennis peke yangu. Kama kuna mtumishi yote ambaye unamsikiliza kwa miaka 3.5 lakini bado huna uwezo wa kufanya chochote cha kiroho kitakachokuletea matokeo, wewe ni mtumwa kwa huyo mtumishi wa Mungu. Nabii Dennis, unataka kusemeje hapa? Kwa hiyo maana yake unawapuuza watumishi wa Mungu na sisi tukupuuze. Nipuuzeni mtakapohitimu. Na mpuuzo huo sio mpuuzo mbaya, ni mpuuzo mzuri, kwa sababu kila mwanafunzi anayo fursa ya kuwa mwalimu wa anachojifunza. Sio kama unaelewa? Mwalimu anayekufundisha hesabu muda ule yeye ni noma, yeye anajua hesabu, wewe hujui. Akisha kufundisha kugawanya ukielewa, na wewe unakuwa mwalimu kwa ambao hawajui. Sio kama unaelewa? So kumbe kuamua kuwa mwanafunzi for years unaamua. Kuamua kuwa mwalimu kwa wengine wasiojua pia unaamua. Shida ipo hapa.
Unamsikiliza mtumishi kwa malengo gani? Kwa mfano nimemuuliza huyu hapa kwa malengo gani, amesema leo ni Jumapili. So kwa nini yuko kanisani hapa? Ni kwa sababu leo basi maisha hiyo. Siku zetu wengi hawapo hapa. Leo Jumapili hawapo hapa. Kuna mawili. Aidha hawajaja kabisa kanisani ama la, kuna sehemu wameenda. Kuna kitu wamekifuata kule. Wanataka waongezee kwenye elimu yao, waongezee na kitu fulani. Kuna vitu vinaitwa short course. Unajua short course? Short course, eh? Kuna vitu vinaitwa short course. Unajua short course? Kwa maana kwamba mimi nasomea degree ya walimu, lakini nimesikia kuna sehemu inatolewa short course ya computer application. So unaenda kusoma computer, lakini lengo hasa mimi focus yangu hasa na degree ya nini? Ya walimu. So kuna mtu anaweza asije hapa leo kwa sababu ameenda kuchukua short course mahali, na sio dhambi, ni sawa. Kwa sababu kwenye safari yake pengine inahitajika hiyo short.